Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Karibuni sana katika tukio letu kubwa la kutangaza fixture ya msimu wa 2020 2021, fixture ya ligi kuu ya Vodacom, ambayo leo ndio siku rasmi ya kuweza kuitangaza na kuweza kufahamisha umma kwamba ligi yetu inaanza lini na kina nani na nani na mfumo mzima wa ratiba yetu jinsi ambavyo tulivyoupanga kwa kuzingatia changamoto ambazo tumeweza kuzipitia huko nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja niende sasa kwenye lile tukio kubwa ambalo limeweza kutukutanisha hapa katika mkutano wetu huu wa leo. Ligi yetu inaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 9 2020, likitanguliwa na tukio kubwa ambalo litafanyika pale Sheikh Amri Abeid, ambao kwetu sisi tunachukulia kama ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi yetu rasmi, ambao utakuwa ni mchezo baina ya Namungo na Simba utakaochezwa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wiki inayofuata ndio ligi yetu rasmi inaweza kuanza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Tunakwenda kufungua msimu mpya tukiwa na timu 18 ya timu 18 kama ambavyo kamati ya utendaji iliweza kupitisha. Tupo katika mchakato wa kubaki timu 16. Kwa naamini hata msimu huu wa 2020 2021 kuna timu 4 tena zitashuka za ligi kuu ili mpango uweze kutimia wa kubaki na timu 16. Kwa hiyo msimu wa 2020 2021 Vodacom Premier League tutakuwa na timu 18. Kwa hiyo timu 18 tutakuwa na michezo 306. Unaweza ukaona kwamba tumetoka kwenye michezo 380 sasa tunakwenda kwenye michezo 306. Kwa hiyo tutakuwa na raundi 34 kwa maana timu zote, kwa maana ya michezo yao ya nyumbani na ugenini, kila timu itaweza kucheza michezo 34. Kama nilivyosema, ligi yetu inaanza tarehe 6 mwezi wa 9 2020 na tunategemea kuisha tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Lakini kama kanuni zinavyoonyesha kwamba tutakuwa na ile michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu na timu za daraja la kwanza, ambazo playoff za kwanza zitachezwa tarehe 19 mwezi wa 5 2021, siku 4 tu baada ya ligi yetu kumalizika. Lakini mechi za marudiano za playoff zitachezwa tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Mazingatio ya ratiba yetu, tumezingatia tarehe za FIFA na CAF. Sisi sote ni mashuhuda mpaka hivi tunavyozungumza, hizo ratiba zao kwa maana za wakubwa wetu hawa, kwa maana ya FIFA na CAF hazijatoka, lakini kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya utaratibu ambao CAF na FIFA wamekuwa nao tumeashumu. Kwa tukitoa hii barua mnaweza mkaona kwamba tumekisia kwenye zile tarehe za kawaida za mashindano ya FIFA na CAF uwaga yanaanza, basi na sisi tumeashumu kwamba yataanza tarehe hizo. Kwa hiyo tumetake into consideration hizo tarehe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tarehe ambazo ligi yetu itasimama kwa ajili ya kupisha hayo matukio. Pale ambapo FIFA na CAF watakapotoa tarehe zao halisi za mashindano yao, basi tutaweza kuadapti kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo. Uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini, Tumejifunza kutoka kule tulipotoka, nyinyi nyote ni mashuhuda. Kuna kipindi timu zilikuwa zinacheza mechi 10 mpaka 11 nyumbani, wakati timu nyingine zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo tumeweza kulifanyia kazi hili na kuja na uwiano ambao kila timu itapata haki inayostahili kwa maana ya kucheza nyumbani na ugenini. Kila timu itacheza michezo nyumbani 17 na kila timu itacheza michezo ya away 17. Kwa hiyo katika kutengeneza ratiba yetu tumezingatia kwamba at least kuwe na uwiano usiopishana. Haziwezi timu zote zikawa na michezo ya nyumbani sawa na ya ugenini sawa, lakini at least ile tofauti isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini kwa kila timu ni kati ya mechi 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye mechi chache atakuwa na mechi 8 na mwenye mechi nyingi atakuwa na mechi 10, kwamba Unaweza ukaanza nyumbani mechi 10 ukaenda kumalizia away mechi 7, na kama utaanza nyumbani mechi 8 basi utamalizia away mechi 9, na kama ikitokea kwamba umeanza nyumbani mechi 7 maana yake away utaenda kumalizia mechi. Kwa tumejitahidi ili kuweka uwiano sawa, na unapokuwa na uwiano sawa wa mechi za nyumbani na ugenini ndio ile hali halisi ya ushindani unaweza ukaipata. Lakini unaweza ukaona pia tumeboresha kanuni zetu. Tuna kanuni za ligi ambazo zinaendana moja kwa moja na ushiriki, zinaendana moja kwa moja na ratiba zetu. Kuna some maboresho pia kwenye kanuni ambayo nafikiri baada ya kikao hichi pia tutashare, baada ya kamati ya utendaji kuzipitisha, basi tutaweza kushare na waandishi wa habari na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla kuona ni kanuni zipi ambazo zimeweza kuboreshwa, lakini lengo kubwa likiwa ni kuwa na kanuni rafiki, na unapokuwa na kanuni rafiki maana yake hata vile vikao vya maamuzi, kwa maana vile vikao vya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kikao cha masaa 72, pia maamuzi yake yanakuwa ni rafiki. Kwa hiyo hayo nayo yamezingatiwa. Lakini la mwisho katika highlights nitakuwa la mwisho sio kwa umuhimu, tutajaribu kuona pia big match ya Yanga na Simba, mechi ya kwanza ni lini, lakini mechi ya pili itakuwa lini. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme sasa kwamba ratiba yetu tunaitangaza rasmi kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 2020 kutakuwa na michezo 6. Alafu siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tutamalizia na michezo mitatu ambayo itakuwa inakamilisha raundi ya kwanza ya michezo yetu ya awali. Kwa hiyo tarehe 6 mchezo namba 1 utakuwa baina ya Namungo na Coastal Union. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Tarehe hiyo hiyo utakuwa na mchezo wa Biashara na Gwambina. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Karume. Lakini tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mechi ya Ihefu na Simba. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Sokoine. Na sababu ya mchezo huu kuchezwa katika uwanja wa Sokoine, wenzetu wa Ihefu walituandikia barua kwamba mara baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza ligi kuu ya Vodacom, wameweza kwenda kwenye ukarabati mkubwa wa uwanja wao ili katika siku za mbele mechi zao zote za nyumbani waweze kuzitumia katika uwanja wao. Kwa hiyo sisi bila kipingamizi, kwa sababu ndio mpango wetu wa kuelekea kuwa na viwanja bora, tumewaruhusu. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi zao za awali, kwa sababu waliomba mwezi mmoja, mechi zao za awali watakuwa wanacheza katika uwanja wa Sokoine kabla ya kurudi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mechi ya Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting katika uwanja wa CM Gairo Morogoro. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 6 mechi ya mwisho itakuwa ni Yanga na Tanzania Prison.